Amani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na machache sana ambayo ni ya muhimu kweli kweli. Sasa hivi tunapitia changamoto kidogo katika uendeshaji wa msikiti, gharama zinakuwa kubwa kuliko kipato ambacho tuko nacho, na kuendesha taasisi pasipokuwa na chanzo cha mapato imekuwa ni mtihani kweli kweli. Inafika dakika za mwisho tunakosa umeme, inafika dakika za mwisho wanaotusaidia shughuli zao hawalipi pesa kwa wakati. Inatumia ugumu kama viongozi na lakini kuna muda ninyi mmekuwa mkitusaidia kweli kweli, lakini tulikaa kikao Ijumaa iliyopita tukaona hivi tutakuwa tunahangaika hivi mpaka lini? Na baada ya sisi kutoka na watakayekuja wengine watahangaika hivi hivi mpaka lini? Kwa hiyo tukakaa kikao, alhamdulillah, tukapata mawazo, lazima tutengeneze vyanzo ambavyo vinaweza kutusaidia kuendesha shughuli hizi za msikiti hata pasipokuwa na mivutano ya sadaka za kila wakati. Maana kuna muda hata sisi pia tunaona aibu, lakini kama tungekuwa tuna vyanzo vya mapato, basi baadhi ya michango tungekuwa tumepunguza kutoka kwenu. Kwa hiyo tulikaa tukazungumza, tukashauriana na tukapata rai ambayo tuliona sisi ina nguvu, tukasema tuwafikisheni na ninyi waumini muipime, ikiwa ni yenye nguvu basi tuungane mkono tuitekeleze, ili shughuli za msikiti ziwe zinakwenda kwa wepesi. Kwa hiyo baada ya kile kikao tulipata maazimio kwamba eneo letu hili la mbele kutokea kwenye kona hii hapa ambapo tunapakana jirani yetu Same, tutengeneze walau fremu nne ambazo zitakwenda kugota mpaka pale ambapo watu wanavalia viatu. Mlango huu wa msikiti uwe katika eneo lile ambalo ukitoka kwenye udhu moja kwa moja unaingia. Watu wote wakawa wamekubaliana kwenye kile kikao, lakini taasisi hii ni kubwa, lakini nyinyi pia ni sehemu ya wale watu ambao mnafanikisha hili jambo. Kwa lazima tukupeni na nyinyi mliangalie kwa kina. Lakini tukasema tusije na maneno matupu, kwa kushirikiana na mhasibu na kamati nzima ya msikiti tukawatafuta fundi akaja kutufanyia tathmini za haraka haraka za kuweza kukamilisha hizo fremu pale, at least tupunguze makali. Majukumu hayatoisha, ila tunaweza tukapunguza ule ukali kila wakati, Shambilai 10,000 kila wakati, walau tupunguze. Kuna muda tunaona haya yaliyopo msikitini ni mengi yanayohitajika kufanyika, lakini kuna muda tuna stop. Ninyi wenyewe ni mashahidi, vyoo vyetu sio visafi, sijui sehemu gani, lakini kuna muda hali inakuwa ngumu, kama kipindi hiki tunacho mpaka leo tarehe 15 kuna baadhi ya watu bado stahiki zao hawajapata. Kwa hiyo kuna muda tunapata wakati mgumu kweli kweli. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu katika imani, haya ambayo tutayasomeana hapa basi na yale ambayo tumewaambia kwamba tunahitaji kuweka frame, kama kuna wazo la ziada, mawazo pia tunayakaribisha, lakini kubwa tuisikilize hii tathmini na tupeane walau hata moja mbili tatu, tuone tunaweza tukakamilisha vipi. Na tathmini ilikuwa ni kama ifuatavyo: kuna shilingi mbili za mchanga.